Tumekuwa na wanafunzi ambao wamebenefit, wanafunzi ambao wanazidi 3,000, 3000. Ni shughuli ambayo Mheshimiwa Peter Salasya anafanya kwa sababu anajua umuhimu wa masomo na anataka kubenefit wanafunzi ndiposa maisha yao iweze kubadilika katika constituency yetu. Na pia sisi huendelea kuencourage wale wanafunzi ambao hawakuweza kuingia university ama college. Mheshimiwa ako na program ya kuwapeleka Wanga Vocational College pale ambapo wanaweza kujifunza technical courses kama vile plumbing, kufanya hizi za stima, kuna hata ususi, kuna usekretari, kuna HR na kosi nyingine nyingi ambazo pia anawasponsor fully, anawalipia school fees yote.
Ningependa kumshukuru Mheshimiwa PK, maanake imetusaidia pakubwa, imesaidia kupunguza fee, basari zinatusaidia. Kama mimi ni yatima, sasa hizi basari ndo zinanisomesha tu na nimekuwa nikizipata tangu first year hadi sasa naenda fourth year.
Kwa maana tumepata, lakini najaribu tu kuomba mheshimiwa consider wale ambao hawajapata pesa, kwa sababu hizo pesa zinawasaidia mwaso kule shuleni mahali nasoma, inasaidia sana upande wa fee hata exam registration.
Kuna wengine ambao tulikuwa tumegwama kidogo, wazazi wetu ni wenye kipato cha chini, lakini wanajitahidi, lakini kutokana na usaidizi kutoka kwa mheshimiwa wetu tangu aingie kuwa mbunge wetu, kuna wanafunzi wengi wamejiunga katika vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi.
Nashukuru mheshimiwa wetu PK Salasya kwa kujali maslahi ya mtoto wangu anasoma Sigalagala. Mwaka jana alipewa, tena this year amepewa. Mimi mwenyewe ni hustler tu, nafanya kazi tu ya kubahatisha bahatisha, nafanya tu biashara dogo dogo. Kulipa fees imekuwa ni kazi ngumu. Saa nyingine upate, saa nyingine ukose. Hata mang'ombe tuliuza kwa maboma, manake tuko na watoto wengi mashule, si huyu peke yake.
Tulikuwa na changamoto mingi sana huko nyumbani, vile mnajua uchumi huko chini, hakuna pesa huko. Mimi ni mkulima mdogo. Sasa ameniinua na namshukuru sana.